Lakini hizi mbili kwa maana Geoffrey Manyasi pamoja na Ibrahim Jabbar, zile zote kama mwamuzi asingeweza kuona, lakini pia tusingekuwa na video support, ilikuwa lazima aweze kufungia kwa sababu
Masheka, msimu umeanza na tumeona namna ambavyo vilabu vyote vimeshafanya kwenye mechi za mzunguko wa kwanza na mzunguko wa pili. Namna ambavyo umetazama mechi za mzunguko wa kwanza na mzunguko wa pili, kwa upande wako wewe umeona msimu huu umekuwa ni msimu wa namna gani kwa hizi mechi za mwanzo?
Hakuna kilichobadilika, ni kama tu msimu uliopita tu,
Kuna FVS lakini kimebadilika hicho.
Ni hicho tu peke yake, lakini nataka nizungumzie kwenye issue ya namna ambavyo umeniuliza. Naona tu Simba na Yanga ndo wale wale kila siku, no changes, yani hakuna mabadiliko kwa namna ambavyo tulivyokuwa tunategemea pengine Azam angekuja kuchallenge, japo bado mapema kuweza kujaji, lakini tunaona mpira. Mechi ya kwanza Azam ameweza kutoa sare ya 1-1, kwa maana video support imeweza kuamua ile draw kama unakumbuka dhidi ya Polisi Moshi. Lakini pia Simba Yanga wameweza kushinda mechi zao mbili consecutively in a row. Unaona wale wale kila siku mafarasi wawili wanakimbizana, umeelewa? Kwa hiyo kwenye upande wa title contenders ni wale wale kila mwaka, na sioni timu zingine ambazo zinaweza kuja kuchallenge. Azam kafanya usajili mkubwa, reshuffle kubwa, lakini wachezaji wake ambao wamewasajili bado kwangu mimi siwezi kutia neno sana, lakini bado sioni kama wanaweza kuja kuchallenge. Lakini kitu kikubwa ambacho mimi naweza kuwasifia TFF, bodi ya ligi na wizara nzima ya michezo, kama kutakuwepo na mashirikiano ya hapa na pale, ni hii ishu ya kuja kuondoa utata. Kusema ukweli, kwa mtu ambaye ana akili timamu, sidhani kama kuna mtu ambaye anaweza kaja leo hii akatoka hadharani akasema kwamba hichi kitu kinazingua.
Kuna upande mmoja umeshalalamika, amesikika kiongozi.
Wanaola Kiongozi kwanza ile mechi ni Magori naweza kusema mimi si kwa sababu mimi si ni mzee wangu mimi namheshimu. Alikuwepo uwanjani, unaweza ukaelewa. Sawa, alikuwepo uwanjani na pale uwanjani ye moment ikitokea imetokea, hawezi kuona review. Umeelewa vizuri? Lakini kwa sisi ambao tulipata marejeo, picha za Rebel za Azam TV, wanaofanya kazi kubwa sana pia, tuliweza kushuhudia kile ambacho kilifanyika, licha tu ya kwamba kulikuwa hakuna replay ya matukio, kwamba kwa mfano tukio la penalty lilikuja kurudiwa baada ya mwamuzi kwenda kwenye video support na kurejea kuja kutoa maamuzi ya penalty, ndio ikaja kutokea na ile review, lakini haikutokea review wakati anaangalia pale. Sisi huku ambao tuna watch au tunaangalia kupitia TV hatukuweza kuona ile, kama ambavyo mechi za kwanza zilifanyika za mzunguko wa kwanza. Lakini kwenye tukio la red card pia ilikuwa ni hivyo hivyo, kadi nyekundu imetoka, lakini maamuzi yalikuja kutoka baada ya video support kuweza kutoa msaada mkubwa. Lakini wakati wana review lile tukio la Ibrahim Jabbar hakuweza kutuonyesha sisi wa Tanzania na watu wote ambao walikuwa wanatizama kwamba kweli kampiga kiwiko, lakini imekuja kurudiwa baada ya mwamuzi kutoa maamuzi ya kwamba ni red card, ndio likaja kuonyeshwa, kitu ambacho hapo kidogo naona kuna shida. I don't know nini kinaendelea kwenye upande huo, lakini wanatunyima uhondo sisi watazamaji. Lakini video support imekuja kuleta mapinduzi makubwa. Naamini kwamba kumiliki VAR ni gharama kubwa sana kuliko kumiliki video support. Video support imefanyika michuano ya ilifanyika kule ya vijana ya AFCON ya vijana under 20 kama unakumbuka Morocco, ndio ilikuwa inafanyika video support. Kwa mara ya kwanza ligi ya Tanzania ndio inakuwa na hichi kitu kwa mara ya kwanza na kinafanya kazi kubwa sana. Red card 4 zimetoka mpaka tunavyozungumza mzunguko wa pili. Sawa. Red card ya kwanza Duchu David Kameta, mwamuzi ya kuona, lakini kuja kuamua nini? Video support. Red card ya pili Ibrahim Jabbar, mwamuzi ya kuweza kung'amua, video support ikaja ikang'amua. Red card ya tatu Aishi Salum Manula, mwamuzi hakuamua moja kwa moja, video support. Lakini kuna red card nyingine kama nataka kuisahau hapa, ni ya nne jana, mechi ya jana kati ya Young Africans na Coastal Union, Geoffrey Manyasi mwamuzi Ekambi ya kuweza kung'amua, lakini baada ya marejeo ya ile video support imekuja kuamua kwamba ni red card. Kwa red card nne zimeamuliwa na video support. What if hii isingekuwepo? Na matukio yote waamuzi walikuwa wamepitwa.
Tusalie sasa hapo hapo.
Red card nne ndani ya mizunguko Miwili.
miwili. Yes.
Msimu uliopita kulikuwa na kelele sana na zile adhabu pia kwa upande wa bodi ya ligi, wachezaji kufungiwa mechi. Huenda hii ikaenda kupunguza zile adhabu ambazo tumezizoea kwa bodi ya ligi, kwa upande wa wachezaji.
kwa waamuzi, Yes, inaenda kupungua kwa sababu unajua walikuwa wanafungiwa kwa matukio ya hovyo uwanjani. Kwa sababu ya mwamuzi hakuweza kuona. Mchezaji hawezi kufungiwa kama mwamuzi aliona na akatoa adhabu. Sawa. Lakini kama mwamuzi hakuona, maana yake mchezaji ataenda kureview ile kamati ya masaa 72 na watakuja na majibu na watamfungia. Ndicho ambacho kilikuwa kinatokea. Unafungiwa na faini juu. Tukio kama la Geoffrey Manyasi kamkanyaga makusudi kabisa na kasigina hivi. Sawa. Tukio la Ibrahim Jabari makusudi kabisa. Sawa. Duchu kidogo unaweza ukaelewa kwamba pengine ulikuwa na mpira wa 50 kwa 50, kanyanyua daruga, kumbe mwenzake kapeleka kichwa kaenda kumgusa, unaweza ukaelewa. Lakini tukio la Aishi Salum Manula unaelewa la kimpira, kwa maana kwamba ametokea mshambuliaji na mpira katokea golikipa, timing imefeli, kamgusa penalty na kwa maana ni red card, kwa sababu alikuwa mchezaji wa mwisho. Lazima hiyo kisheria lazima uweze kukwepa hata kama hujamkanyaga mtu kamuumiza. Lakini hizi mbili kwa maana Geoffrey Manyasi pamoja na Ibrahim Jabbar, zile zote kama mwamuzi asingeweza kuona, lakini pia tusingekuwa na video support, ilikuwa lazima aweze kufungia kwa sababu ni matukio ambayo yanaonekana kwamba ni ya kudhamiria. Kwa hiyo isingekuwepo hii yangeendelea yale ya kufungia wachezaji, lakini kwa sababu ipo, naamini 90% wachezaji hawatakuwa nafungiwa kwa sababu ya hizi changamoto, labda afungiwe kwa lugha zingine chafu uwanjani na vitu kama hivyo, lakini kwa sababu ya faulo kwangu mimi adhabu zitapungua.
Umesema kwa Azam Sports hutaki kuzungumza sana licha ya kwamba amefanya usajili mkubwa. Yanga the same wamefanya usajili mkubwa. Simba the same pia kwenye maeneo baadhi wamefanya usajili mkubwa. Kwa namna mnavyoona hivi vilabu viwili, ushindani kwa msimu utakuwa kwa namna gani?
Ushindani mkubwa, lakini pia mwenye advantage ni Yanga siku zote, kwa sababu unajua mtu akishakuwa na ile momentum ya ushindi, hata wewe ukiamka na hela, ukilala leo na hela, unakuwa na morali ya kuamka kesho vizuri, sio?
Na akili inakuwa imetulia.
Inakuwa imetulia kuwaza vitu vingine vya msingi zaidi, kwa sababu una kibunda. Lakini ukiamka unalala usiku huna chochote kwenye akiba, na kesho na ratiba nyingi za kufanya, lazima kidogo amke ukiwa una nani. Kwa kinachowapa jeuri Young Africans sio bora sana wa kikosi, ni ile momentum na ile morali ya ushindi wa msimu uliopita wa ligi, lakini pia wamefanya usajili wa wachezaji wengi. Niwakumbushe, Yanga wamefanya usajili wa wachezaji 14 mpaka sasa, mpaka dirisha inafungwa, wachezaji sita wa kigeni, wachezaji nane wa ndani, sio na wachezaji 14. Na Ally Kamwe alisema kwamba wanajenga kikosi, lakini Yanga wana ile room na advantage ya kutengeneza kikosi huku akiwa anashinda, kwa sababu wana wachezaji bora na benchi jipya la ufundi na bado liko bora, kwa sababu wana uzoefu na ligi za Afrika, sio? Kwa hiyo ukiangalia Yanga wana advantage hiyo kwamba wao ni defending champions, lakini hao wengine ni contenders, yani ni champion, yani ni wa, yes, yani ni watu ambao wanaenda kuchallenge kwenye ubingwa. Kwa hiyo ushindani wa Simba Yanga kwangu mimi bado nitarely kwa upande wa Yanga kama advantage, lakini pia wana utulivu wa uongozi kwa sasa. Timu imetulia licha kwamba kimuunganiko kwenye uwanja bado kuna vitu havijakaa vizuri, lakini kadri ya muda unavyozidi kusogea naamini wanaweza kaa vizuri. Simba utulivu kwenye uongozi, kwenye management haupo. Timu inaonekana imeunganika, lakini kitu kimoja tu ambacho Simba kina huenda kitamtoa kwenye reli za ubingwa ni utulivu wa uongozi. Utulivu hakuna. Kama utulivu upo, naamini wana timu bora sana ambayo inaweza ikashindana na hawa Yanga na bado ikachukua ubingwa. Kwa hiyo umeelewa vizuri. Kwa hiyo kwangu mimi nafikiri Simba na Yanga watashindana, lakini bado mwenye advantage zaidi ni Yanga kwa sababu ana ile momentum ya kwamba mimi ni bingwa mtetezi, lakini pia ana morali. Ukiangalia pia mechi dhidi ya Simba ya Ngao ya Jamii, Yanga alishinda na kwa mpira mkubwa, dakika 20 Yanga Simba amecheza, dakika 70 Young Africans amedominate mchezo. Why not usiwe na confidence?
Kwa kikosi cha Yanga kuna mchezaji ambaye amekuwa na super performance tunaweza tukasema season by a season, Maxi Mpia Nzengeli. This season mechi mbili Man of the match back to back na anacheza mpira mkubwa. Kwa upande wa Simba the same, tunaweza tusimfananishe na Maxi Mpia Nzengeli, lakini alipoishia msimu uliopita ndivyo ambavyo alikuja kuanza msimu huu Libasse Gueye. Kwa namna unavyoona hivi vikosi viwili vina faida kuwa na hawa watu kwa kiasi gani kwenye vilabu vyao, kuwa na wachezaji ambao hawadrop lakini wanaendelea kuwa kwenye vile viwango msimu kwa msimu, siku na hadi siku?
Faida ni kubwa. Kwa mfano kama Maxi Mpia Nzengeli, mimi wakati ligi tu inakaribia kuanza niliandika nikasema Maxi Mpia Nzengeli ndiye mchezaji bora kwa Young Africans kwa misimu yote ambayo yeye amecheza Yanga. Whether unabisha au unakubali, performance yake imekuwa ni tunasema ni performance bora sana, kwa sababu nitajie msimu gani ambao Maxi Mpia Nzengeli alishuka kiwango?
Hakuna, na hata kukaa nje ni injury.
Amekaa lini nje kwamba mechi hii bwana kiwango kimeshuka, amekaa nje kiufundi, kwamba huyu mwalimu anaona mahitaji yangu hawezi kunipa, hana mahitaji yangu, anakaa nje ipi?
Hakuna.
Akikaa nje ujue anaumwa au injury, na ni mchezaji ambaye pia kupick injury ni mara chache sana. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye kwanza anakupa guarantee ya yeye kupatikana mechi zote 30 za ligi na michuano mingine, kwa sababu hana rekodi mbaya ya kuwa na majeraha. Cha kwanza. Cha pili ni mchezaji ambaye anacheza maeneo mengi, maanake mwalimu anakupa option ya kumtumia sehemu yoyote. Anacheza winga ya kulia, anacheza kiungo namba 8, anacheza kiungo namba 10. Sasa kwa mfano kama jana walikuwa wanabadilishana, yeye na Mudathir, Mudathir namba 8, yeye 10, yeye 8, Mudathir 10. Inategemea na mchezaji moment imemkuta kwenye eneo gani, lakini ana uwezo kucheza maeneo hayo mawili au matatu kwa ufanisi mkubwa, lakini pia ana energy, anavyoanza ndivyo ambavyo anamaliza. Ndio maana nikasema Maxi Mpia Nzengeli ni mchezaji bora kwa Yanga wa muda wote, kwa miaka ambayo kakaa Yanga. Sizungumzii wachezaji waliopita miaka hiyo, kwa kipindi ambacho amekaa mpaka sasa hivi, Maxi Mpia Nzengeli ni mchezaji bora kwa sababu ya hizo sababu nimekutajia. Lakini kitu kingine ni mchezaji ambaye Yanga wamekuwa wakisajili wachezaji wengi viungo, lakini bado Maxi Mpia Nzengeli Anapata nafasi na anacheza.
Ameshindwa kukaa nje.
Na jana nilirekodi kipande cha video nikasema huyu mtasajili wachezaji wote mnaojua ninyi, lakini huyu nafasi yake iko pale na atacheza. Magoli mawili mfulu, sasa hivi ana magoli mawili mechi na Namungo alifunga, mechi dhidi ya Coast jana ameweza kushinda, na mechi zote imekuwa man of the match. Kwa hiyo Yanga wana faida hiyo. Kwa Libasse no doubt, kwa muda ambao amekaa amecheza nusu msimu, sasa hivi ndo ameanza season full na Simba, mechi mbili ana assist tatu Tatu kama sio nne.
Mbili pia.
Kwa mujibu wa Simba wanasema ni assist nne, lakini ambazo mimi niziona kwa haraka haraka ambazo kweli hii assist tatu Na pre assist moja, maanake ana mchango wa magoli manne katika mechi mbili, man of the match mbili, performance bora sana na amekuwa na impact kuliko mchezaji yote Simba kwa sasa.
Assist tatu, na pre-assist moja.
Ukimtaja Libasse, Ura, Chama, unamwona Libasse ana mchango mkubwa kuliko Ura. Msimu uliopita Ura alikuwa na mchango mkubwa zaidi, yes, kuliko Libasse. Kwa sasa Libasse ndo mchezaji bora kwa Simba. Maxi Mpia Nzengeli hakuna mchezaji bora kwa Yanga ukimtoa Maxi Mpia Nzengeli. Hao wengine wanaingia, lakini bado tusema kwenye upande mtu anayesababisha hatari kwenye lango la mpinzani, anayeleta impact ya moja kwa moja, Maxi Mpia Nzengeli.
Okay, kwa namna ambavyo umetazama pia vilabu vingine namna ambavyo vinacheza, ukiangalia watu wengine wanakwambia Polisi anacheza mpira mkubwa sana. Tumetazama jana Azam dhidi ya TRA, namna ambavyo pia TRA wamecheza mpira mkubwa licha ya kwamba wamepoteza mchezo. Tunaweza tukaona wakija kuwatikisa hawa watu wawili Simba na Yanga kwenye msimu huu, ama ndo vile vile tu kama Azam watashindana either top 4, lakini kwenye pale kwenye ishu ya title ataendelea kubaki Simba na Yanga.
Simba na Yanga always. Mimi nina washikaji zangu Azam pale. Sawa. Na washikaji Simba, na washikaji Yanga, na washikaji Azam. Watu tunaongea. Kuna mchezaji katoka juzi, amesajiliwa na timu moja hivi hapa hapa Afrika, ametoka Azam. Ule mchezaji akipiga story anakwambia kitu ambacho kipo ndani kwenye management, hata kwa wachezaji, vitu tofauti kabisa. Kwa ukimtoa Simba Yanga, una anayefuatia Azam, hizi timu zingine ziko chini sana kiperformance. Yaani ukiangalia daraja la Yanga, Simba, unamsogeza na Azam hapo nyuma, ni kuna utofauti mkubwa, yaani gap ombwe. Mfano mzuri alivyocheza Yanga jana dakika zote 90, Yupo kwenye final third ya Coastal Union. Nazungumzia ubora, daraja la wachezaji wa Coast na wa Yanga ni mbingu na ardhi, na ndio maana hata goli ambalo limeweza kupata Coastal Union ni goli ambalo ni deflection. Nashangaa kuna watu wanamlalamikia Diarra, lakini ule mpira kwa shaka ukuta wake vizuri, Boka ndo umemgonga kwenye bega uka deflect ukampoteza goalkeeper ukaingia. Kwa kuna daraja kubwa sana, sioni hiyo perform, yani ule ushindani mkubwa sana kuwasumbua Yanga na Simba, yani watasumbuana wao, na ndio maana mechi za ubingwa kwenye ligi zetu yetu huwa zinaamuliwa na wao kwa wao, yaani Simba akikutana na Yanga, Yanga akikutana na Simba, ama Simba Azam, Yanga Azam. Hizo ndo mechi za ubingwa ambazo zinaamua hatima ya nani atakwenda kuwa bingwa. Kwa mfano, msimu uliopita Simba ile mechi ya 2-2 Isamuhyo angeshinda, wangekuwa wamelingana point na Yanga mpaka mwisho wa msimu, kwa sababu mechi hizo zilizobaki zote wote walishinda. Sasa kanuni zimebadilika, wakilingana point wanaangaliwa waliolingana point. Kanuni ya kwanza ni kwamba mlivyokutana head to head, nani alifungwa? Manake Simba angekuwa na advantage. Mechi ya kwanza siisha sare 1-1, ilikuwa ni bila bila kama sikosei, Zanzibar.
Walitoa bila bila
Mechi ya pili kama angeshinda, manake Simba angekuwa na advantage, angechukua kombe kwa faida ya head to head. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo ndo maana hizi ndo mechi za kuamua ubingwa. Kama angeshinda angechukua ubingwa, lakini hakushinda. Kwenye kanuni ya pili sasa iliyoangaliwa ni magoli. Magoli Yanga magoli mengi kuliko Simba. Kwa hiyo naamini kuna gap kubwa kati ya timu za madaraja ya kati na huku juu. Hapa katikati hapa tunahitaji kufanya kazi kubwa sana, hususan watu wa TFF, bodi ya ligi, na kutengeneza mikakati mizuri kwa ajili ya kusaidia hizi timu za chini pia na zenyewe zisogee ziwe na uwekezaji mkubwa kama ambavyo Singida ameufanya, fanya Azam, Simba huwezi kuwataja sana kwa sababu wenyewe na Yanga huko wako juu. Angalau hizo timu zingine basi ziwe na uwezo wa kucompete kama alivyo Singida. Tukifika hiyo level, naamini tu kwamba bingwa akipatikana anapatikana kwa jasho kweli, lakini kwa sasa, lakini nategemea msimu huu tutapata bingwa ambaye katumia jasho, kwa sababu haki ipo, video support ipo. Misimu mingine ile yote bingwa ulikuwa makando kando sana.
Video support imekuja kuondoa zile kelele za changamoto ya kiuamuzi, wanaziita changamoto za kibinadamu. Lakini kuna ishu moja ambayo imekuwa ni changamoto kwenye msimu back to back, ishu ya viwanja. Namna ambavyo umetazama raundi hizi mbili, viwanja vya ambavyo vimeenda kuchezewa, Simba ameenda Kaitaba, ameenda CCM Kirumba, kuna viwanja vingine pia kama kiwanja cha Sokoine Mbeya pale na viwanja vinginevyo vingi. Kwa namna ambavyo umetazama kwenye hizi raundi mbili, unaona lile la viwanja likija kujirudia, aidha hawa wakubwa wakienda kucheza kwenye hivyo viwanja, ama nalo linaweza likawa limetatuliwa hili tatizo, licha ya kwamba msimu ulikuwa ni mrefu, lakini pia ratiba ikawa imebana, muda pia ulipatikana wa hayo maboresho ya hivi viwanja kwa kwenda kwenye msimu mpya.
Viwanja vyetu ndio hapo ndo kwenye changamoto. Mimi ni mmoja kati ya watu ambao nimezurura viwanja vyote Tanzania. Yaani mimi hakuna uwanja ambao sijafika. Yaani uwanja ambao mechi ya ligi inachezwa, hakuna uwanja ambao sijafika. Mkoa wowote. Tuna changamoto kubwa sana. Ukienda Sokoine, uwanja wa Sokoine ule, yani si kusema kweli sijui, lakini tuombee, kwa sababu moja kati ya sababu ambayo inapelekea viwanja vyetu vya mikoani kuwa na changamoto kubwa ni mvua. Isiponyesha mvua huwezi kusikia hizo changamoto. Mvua ikinyesha mvua, kuna baadhi ya viwanja vinatuamisha maji. Mfano kama uwanja wa Alasani Mwinyi kule Tabora, uwanja wa Mbeya kwa maana Sokoine, uwanja wa Arusha wenyewe kama unakumbuka, yes, uwanja hata wa ushirika ule Moshi, Tanga, Mkwakwani, viwanja vingi. CCM Kirumba yenyewe pia pale kuna shida, mvua ikinyesha tu, kwa sababu udongo ambao kwenye vile viwanja ni udongo tunasema udongo wa tunasema kwamba ni mfinyanzi, udongo ambao ni rahisi sana kutuamisha maji, so udongo wa kichanga kama ambavyo ardhi za Dar es Salaam zilivyo, umeelewa? Uwanja wa Isamuhyo ni wenyewe mzuri sana, lakini pia baada ya mvua kuzidi kuwa zimenyesha kwa mara kwa mara, ikapelekea pia baadhi ya ile mechi ya Simba na Yanga ikachezwa kwenye mazingira mabovu sana, lakini uwanja mzuri ambao pia hauhitaji mvua nyingi zaidi. Kwa hiyo shida mojawapo ambayo naiona mvua. Kwa mvua ikipiga sana baadhi ya viwanja vya mkoani inakuwa ni changamoto kubwa. Kwa hiyo naamini tatizo la viwanja hilo ni tunasema ni jioni ni kesi ambayo mamlaka husika ndio wanatakiwa kufanya hilo kazi kubwa ili kuweza kuhakikisha kwamba viwanja vinakuwa angalau na standard ya kutosha. Sijui kwa sababu viwanja vile vinamilikiwa na watu wa serikali, CCM, I don't know, Lakini sasa vinahitaji kufanyiwa kazi kubwa. Sasa sijajua kuna connection gani kati ya CCM na mamlaka husika ambazo za michezo kwenye mkoa husika. Sijui kama kuna ushirikiano hapa. Nafikiri wangekuwa na ushirikiano mzuri wangeweza kutengeneza viwanja vikawa bora, tukapata fluidity nzuri ya mpira uwanjani, lakini pia timu zikawa zinacheza bila kuhangaika. Mfano msimu uliopita ndugu zangu Tanzania Prisons walihangaika sana.
Pamoja na Mbeya City.
Yes, Mbeya City wamehangaika sana, wanachezea Dodoma, mara wameenda Tabora, mara wapi, yani hakuna, yani usumbufu ni mkubwa. Kwa hiyo kwangu mimi nafikiri viwanja ndo vitapelekea zaidi kupata changamoto kama mvua zitanyesha, lakini kikubwa video support haitegemei zaidi, inategemea miundombinu zaidi. Ukiwa na miundombinu na yenyewe inafanya kazi bora, lakini kuna video inasambaa, mwamuzi, kuna mchezo gani ule bwana, tukio la video support, ameenda kufungua video support, amenyanyua kinani hivi, ameangalia afu karudi. Umeona video? Sasa sijui kwa nini ilikuwa kwenye mazingira yale, I don't know, lakini tunahitaji kufanya kazi kubwa sana kuhakikisha mpira wetu unakaa kwenye standard bora. Yes.
Okay, tu kwa kumalizia tu, Simba msimu uliopita tumeona kwenye mechi za mwanzo hususani za kimataifa kadi zilitembea, hususani kama sikosei Alassane Kante, Jonathan Sowah pia kama sikosei, lakini pia injury mwanzo wa msimu uliomalizika. This season pia kwenye ligi wameshapata kadi nyekundu mbili, lakini pia injury ya mapema Kasali pamoja na Shomari Kapombe. Nini Simba hasa ambacho wanatakiwa kufanya ili kudhibiti hizi changamoto mbili ambazo wamekuwa nazo kwenye misimu miwili mfululizo ambazo wao wenyewe msimu uliopita walikuwa nao, lakini msimu huu pia wameshindwa kuitatua mapema na mwisho wa siku imekuja kujirejea?
Simba wamekuwa na hiyo changamoto muda, hata hususan kwa magolikipa. Aliumiaga golikipa
Manula.
Manula mwanzoni mwa msimu. Wakaingia sokoni wakatafuta Ayub Lakred.
Alianza Brazil Jefferson Luiz.
Na mwenyewe alikataliwa huko huko kambini. Walikuwaga Yes, Misri.
Ismaili ya Misri.
Akaondoka, tukamwambia si kitu gani, I don't know. Wengine wanasema kwamba amesajiliwa mchezaji ambaye katoka daraja ambalo kwetu sisi hawezi kucheza. Umeona? Baadaye wakamsajili Ayub Lakred. Amekuja kucheza msimu mzima uliofuata, akaja naye akapiki injury. Kupiki injury wakalazimika sasa kwenda kuingia tena sokoni, wakaenda kumchukua Musa Pinpin Camara. Sio?
Ndiyo.
Amekuja amecheza msimu mmoja vizuri kabisa. Naye japo kuna kipindi alikuwa anaumia na anarudi, anaumia anarudi. Ameenda fresh cup hivyo. Lakini msimu ulioanza 2024-25 mwanzoni naye kapiki injury. Sio, unaelewa? Baada kupiki injury
Yakubu Suleiman.
Yakubu Suleiman naye kapiki injury. Lakini wakaenda sokoni dirisha dogo la msimu ulioisha kabla ya huu, wakamchukua Mahamadu Tanja Kasali. Sawa? Na yeye kapiki injury. Sasa sijui wataenda sokoni tena kwa sababu wana magolikipa wawili ambao wote walikuwa ni first 11 lakini wote wamepiki injury. Wamebaki na Hussein Abel peke yake na pamoja na Alexander bwana mdogo wa under 20 ya Simba. Shomari Kapombe injury, unaelewa ile umri umeenda umesogea. Yaani yule hata asipokuwepo hakuna kitakachobadilika. Hata kama angekuwa mzima sidhani kama angeweza kucheza sana kwa sababu umri wake umekwenda sana. Kwa hiyo Simba nafikiri idara ya nutrition, wakati mwingine chakula, kocha mazoezi, kwa maana kocha viungo
Anazidisha sana au hawapi mazoezi stahiki.
Yes. Sasa hapo nafikiri inabidi wafanye research, waangalie nini cha kufanya. Lakini kikubwa nafikiri Simba wamepata gap kubwa licha kwamba tumekuwa tukikosa taarifa rasmi za klabu kwa sababu ya aina ya wasemaji wanavyokuwa wanafanya kazi. Mfumo wao ni mgumu. Msemaji yupo radhi kuongopea umma ili tu afurahishe waajiri wake. Kwa mfano, kuna mchezaji aliumiaga Clement Mzize muda mrefu sana. Msemaji akatoa taarifa kwamba mchezaji tuko naye, tunaenda naye, walikuwa wanaenda kucheza mechi ya na FAR Rabat Morocco.
Yes.
Kweli mchezaji kaonekana na ile traveling squad na ya timu kaenda. Msemaji akasema kwamba Mzize yuko fresh, kama mwalimu ataamua kumtumia atamtumia, lakini amerecover. Lakini mwalimu huyo huyo Pedro akaja akahojiwa na waandishi wa habari kabla ya kupaa, akasema Clement Mzize tumesafiri naye, lakini bado tunamfanyia nini? Tunamfanyia assessment.
Kwa hiyo tutaangalia, lakini naona kama bado hajawa tayari. Huyo mwalimu kaongea kiufundi, lakini msemaji kawahakikishia mashabiki na wanachama kwamba huyu yuko fiti. Sasa kwa nini usiseme tu kwamba mchezaji hayuko fiti, tumesafiri naye lakini hatotumika, tumesafiri naye kwa ajili ya kwenda ku recover na vitu kama hivyo, kufanya assessment. Wasemaji Simba nao Ahmed kazungumza kwamba Kasali yuko fiti, huenda akacheza mechi inayokuja, lakini trust me, kesho hawezi kucheza Kasali kwa sababu wanazungumza hivyo kuwafurahisha wanachama na mashabiki, kuwaondolea hofu. Lakini tukija ndani, kocha na benchi la ufundi hawezi kumchezesha mchezaji kwa sababu msemaji kasema. Wao wanaangalia kiufundi na idara nzima ya madaktari wakiamua kwamba yuko fiti, basi yuko fiti, atachezeshwa. Mwenye mamlaka kutoa taarifa ya kwamba bwana mchezaji yuko tayari kucheza ni dokta na sio kocha. Msemaji wakati mwingine watu wanatongopea sana hiyo, au mbingu ataiona tu.
Bwana.